Majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa hiki kituo cha Everlasting Legal Aid Foundation, ambaye moja ya majukumu yetu ni utoaji wa elimu za sheria mbalimbali kwa jamii kwa lengo la kuisaidia serikali sheria. Kwa hiyo leo tumeandaa semina hii kwa ajili ya kutoa kwa makundi mbalimbali ikiwemo waendesha bodaboda, wajasiriamali, wote kwa pamoja tukiambatana na tukishirikiana vyema na jeshi la kuzuia na kupambana na rushwa nchini ambao ni TAKUKURU. Kwa wao wataelimisha juu ya sheria ya rushwa na namna gani jamii inaweza kujilinda na rushwa. Kwa hiyo madhumuni ya matembezi haya ya amani na pamoja kuelekea kwenye kikao kwamba tukihamasisha jamii kwamba kuachana na vitendo mbalimbali vya rushwa, na tukishirikiana pia na jeshi la polisi pia vile vile wao pia vile vile wataelimisha swala la namna gani ya kuanzisha ulinzi shirikishi katika kukidhi vile vigezo vya kitaalamu, na mafunzo ya ulinzi shirikishi yanatolewa kwenye utaratibu gani. Kwa haya ndo madhumuni yetu sisi kama taasisi. Na mimi kama mkurugenzi nimeambatana na maafisa wangu mbalimbali wa sheria ikiwemo mawakili, ikiwemo na afisa elimu wa sheria mbalimbali ambaye anajulikana kwa jina la wakili Henry Mwangwara, na yeye atakuwa na kwake ya kuongea machache. Kwa hiyo dhumuni la hili ni kwamba kuelimisha juu ya sheria mbalimbali hususan mapambano dhidi ya rushwa ili taifa likapate kuwa imara, likapate kuwa salama, ili serikali iendelee kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Na tunaamua kufanya hivi ili kuondoa zile zenye sintofahamu. Maana yake ni kwamba rushwa iko mahara sehemu nyingi sana. Rushwa inaweza kufanywa na watumishi mbalimbali wa umma, kafanywa na watu mbalimbali wa taasisi za kiraia, kwa vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba wanataka kujua kwamba anayekula rushwa sio mtumishi, anayekula rushwa ni mtu, kwa sababu maana kuwa ni public servant wa serikali, maana yake kwamba ufanye kazi kwa mujibu wa sheria, kwamba usaidie serikali, usaidie jamii. Kwa ndio maana sasa inabidi wote kwa pamoja tushirikiane, jamii ikapate kuelewa, kuwa na uelewa mzuri kwamba namna gani kwa pamoja tunaweza tukaipinga rushwa nchini na namna gani tunaweza tukajilinda sisi wenyewe kwa kuanzisha vikosi mbalimbali vya ulinzi shirikishi. Ndio dhumuni la kikao hichi na dhumuni la mkutano wetu ni kutoa elimu juu ya mafunzo ya rushwa. Kwa sote kwa pamoja, Mungu atubariki, na nyinyi waandishi wa habari pia vile vile mnatakiwa kujua rushwa ni adui wa haki, na sehemu pote kwenye rushwa kwamba tunatakiwa tusaidie taasisi ya kupambana na rushwa katika kufichua ili waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sote ni wadau wa serikali. Kalamu zetu, kamera zetu zikitumika vyema, tutakwenda kutengeneza taifa imara, taifa lenye maadili, taifa lenye kizazi chema leo na kesho. Sisi ni taasisi ya sheria, hususan tunakuwa tunapokea migogoro mingi mbalimbali, ikiwemo migogoro ya wafanyakazi na migogoro mingine inapitia ofisi ya mkuu wa mkoa inakuja kwetu. Kwamba ninasema ni migogoro sugu ambayo kutatulika na lazima utumie nguvu, extra power. Lakini tukitazama hii aina ya migogoro ambayo inatufikia, ni kwa nini haishi kwa wakati? Hiyo ndio inakuwa sintofahamu. Je, kuna nini? Na hii migogoro imesharipotiwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo moja, tukaona kwamba pia jamii inakosa kupata haki zake kwa wakati ni kwa sababu tu hawajui mamlaka ya kuzuia na kupambana rushwa iko wapi, inafanya kazi gani na sheria ya rushwa inasemaje. Kwa hiyo tukasema kwanza wapate uelewa ili kwamba waepushe mrundikano katika ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, kwamba sasa waende kwenye hizi taasisi za kitaalamu moja kwa moja ili kuchukua hatua kwa wakati. Target yetu kwamba kama ninavyosema legal aid, legal aid inamaanisha kwamba kwa wale makundi maalum, kwa mfano tunasema walemavu, tunasema makundi ya bodaboda ndio waathirika wakubwa sana, tunasema wale wanyonge, yani indigents, maskini. Kwa hiyo hayo ndio makundi ambayo tunayalenga. Tunasema watoto. Kwa haya ni makundi ambayo tunayalenga sana, kwa sababu tunaamini kwamba watu ambao wapo kwenye viti katika ofisi mbalimbali kwamba wao wanaelewa taratibu za sheria zinasemaje. Haya makundi ambayo tunasema hapo kwenye huku jamii, ambapo ndio tuna target kwa mujibu wa sheria ya Legal Aid Act namba 1 2017, kama kanuni zake zinavyosema GN namba 44 ya 2019, kwamba legal aid kwa watu ambao ni indigent person, disabled, marginalized, kwamba haya ndio makundi ambayo tunayalenga.
Haya, mimi naitwa Bibi Msumi, ni mchunguzi na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni, na niko hapa kumwakilisha mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Lengo letu sisi la kuwa hapa kushirikiana na shirika hili la Everlasting Legal Aid ni kutoa elimu kwa wananchi kipindi hichi hasa cha uchaguzi kuhusu haki, wajibu na miiko yao katika kipindi hichi cha kampeni Mpaka pamoja na uchaguzi wenyewe, kukumbushana kuhusu sheria, kanuni na taratibu, kukumbushana mipaka yetu ya nini kama wananchi tunachotakiwa tufanye, kitu gani kimekatazwa na kitu gani kinakubalika. Na cha muhimu kuliko vyote, kama kuna kitu ambacho haukielewi, basi milango ya TAKUKURU iko wazi, uweze kuja na kutoa taarifa, na sisi kama wataalam na tuliopewa dhamana katika nchi hii kupambana na kuzuia rushwa, tutaichukua taarifa yako, tutaifanyia mchakato wa uchunguzi na tunaweza kubainisha kwamba hili ni swala ambalo linaweza likaendelea mbele kwenye vyombo vya sheria, hili ni swala la kuonyana au hili ni swala la kuchukuliwa hatua za kiutawala. Matokeo yako mazuri, elimu imeanza kutolewa kwa muda mrefu na tunaenda kwenye makundi tofauti tofauti sisi wenyewe kama TAKUKURU au pia kushirikiana na mashirika kama hii Everlasting. Leo hii tunafikia makundi tofauti, na bado kwa yoyote yule ambaye anaona ana nafasi au ana wasaa huo wa kutaka kupatia elimu ya makatazo au kujua zaidi kuhusiana na mapambano ya rushwa, basi anakaribishwa kuja kutupa taarifa na ofisa atakuja na kutoa. Kosa ya rushwa yanaletwa ya kila aina. Katika sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 kuna makosa tofauti tofauti 24. Kwa hiyo kila moja linaitwa kwa aina yake. Wewe kama mwananchi ukileta taarifa, sisi tutaichakata taarifa ile na tutaijua itadondokea katika kifungu kipi kati ya vifungu 24 ambavyo viko katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo itadondokea, inawezekana ikawa ni taarifa moja lakini ikadondokea katika makundi mawili au matatu. Kwa hiyo ni vigumu kusema ni aina gani haswa ipo, lakini ni kwamba ni vitendo vya rushwa, sisi tutaichakata na kujua kwamba hii inadondokea katika kifungu kipi kati ya vifungu 24 ambavyo tunavichunguza na kufikisha mahakamani.
Mmeshapata
Pata taarifa nyingi, na kwa sababu ni taarifa za kiuchunguzi, basi katika miiko yetu hatuwezi kuitangaza hapa.
wito wako ni nini sasa?
Wito wangu wananchi waweze kujitokeza katika semina, katika mikutano ya wazi, kwenda kusikiliza kampeni ili kuweza kuwafahamu wagombea wao na waweze kuwachagua wagombea kutokana na sera zao na miiko ambayo imewekwa katika vyama vyao mbalimbali, ili waweze kumchagua kiongozi bila ya kutumia utashi wowote ule mwingine yoyote, bali kwa uwezo waliokuwa nao na kwa sera nzuri za chama hicho.
Mimi naitwa Inspector Maroboto, nipo hapa namwakilisha Afande OCD Maroboto Chale, namwakilisha Afande OCD wa wilaya ya Magomeni. Kiujumla naamini jeshi la polisi ni taasisi pana na ni kubwa. Sasa hivi jeshi la polisi manake limeamua sasa kurudi kwa wananchi, kwa sababu wao ndio wadau wakubwa katika swala la ulinzi. Kwa hiyo jeshi la polisi linasisitiza sana kila raia lazima aanze kujilinda mwenyewe katika eneo ambalo anaishi. Kwa hiyo jeshi la polisi pamoja na kutoa elimu, lakini linatoa msisitizo wa uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Tunaamini wote tunaishi mitaani na sisi wenyewe tunafahamiana. Haiwezekani mwizi akatoka sehemu tofauti lakini akaja kwenye eneo ambalo hana mtu atakuwa amemuongoza. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo kama sio kumaliza kabisa, lakini tuna uwezo wa kupunguza masuala ya uhalifu kwa asilimia kubwa kwa kushirikiana na wananchi.
Yeah. Twende.